Sheikh Suleiman Takadiri, akina Idi Tulio, Mwinjuma Mwinyikambi, Jumbe Tambaza, Boy Singizi, Sheikh Mohamed Ramia na wengine. Na kule Tabora unamkuta Sheikh ambaye jina, wengi tu. Kwa hawa watakuja na chama kingine. Sasa nchi yetu itakuwa inagombea uhuru katika misingi ya dini. Na hili jambo la dini washakutana nalo kwa nyuma. Make marehemu Abdu alipompisha Nyerere kwenye kile kiti, palitokea matatizo. Kuwa Abdu unampisha mtu kwenye kiti, mtu ambaye hatumjui, mtu ambaye hana historia ya mapambano. Hawa Katoliki hawa ni kama mawakala wa kanisa. Hatuwezi kuwapa kiti chetu hichi ambacho tumetoka nacho huko, tunadai uhuru, haiwezekani. Lakini tatizo lilimalizwa na Sheikh Hassan bin Amir kwenye mkutano maalum uliofanyika pale Dar es Salaam, na wakasema kuanzia leo mtu yoyote atakayemnyanyasa Mkristo ndani ya TANU, sio atakaleta udini, nieleweni jamani, choice of words, nyinyi wasomi, atakayemnyanyasa Mkristo sisi tutamtosa. Unajua maana kutosa? Namchukua mtu namtupa baharini, mtu baharini mtu sana kufa, tutamtupa baharini. Sasa wakenda kijiji kimoja kinaitwa Mnyanjani. Zamani TANU, ukisoma historia ya TANU, hizi symbols za Kiislamu lazima kwanza, mkutano wa TANU zamani lazima uanze na Sura Fatiha. Ile kusoma dua kwenye mstari wa tano ilikuwa jambo la kawaida kabisa. Leo hebu nenda CCM pale, mmekaa afu ambie jamani, haya jamaa, Al-Fatiha. Huyu katoka wapi naye huyu? Ndio hali ilivyokuwa, manake ile identity ule, manake ile identity kwa Kiswahili tutasemaje bwana? Haipo ule, manake ule Uislamu uliokuwa ndani ya siasa umefutwa wote, haipo. Sasa hivi imekuwa historia na kuhadithieni. Basi wakaenda Mnyanjani usiku, kikafanyika kisomo kizito, watu wanarudi kwa Allah kuomba nusra kwa Mwenyezi Mungu, tuvushe katika hili, tusije nchi yetu sisi ikagawana katikati kwa fitna za Uingereza na tukaharibikiwa na mambo yetu. Alipotoka pale Mwalimu akarudi Dar es Salaam, akaongoza ujumbe kwenda Tabora kwenda kujadili kura tatu. Kwa muktasari ni kuwa ilipokuja agenda kura tatu, Mwalimu alikuwa mwenyekiti, akasema mimi jamani, kwa sababu nataka kuchangia kwenye hii hoja, naomba kiti nimpishe Mwalimu Kihere. Sasa Mwalimu Kihere, Sheikh Rashid Sembe na Mwalimu Nyerere, wao ndio walikuwa wameweka huo mkakati, watu wote hawaujui. Maana tuambia sasa tukishafika kwenye kura tatu, mimi nitasema namtaka Mwalimu Kihere ashike kiti, na wakimheshimu Mwalimu. Sasa Mwalimu Kihere ukishasema, Mwalimu Kihere ukishachukua nani, ukishachukua kiti wewe, mtu wa kwanza kumuita kuchangia unamsemesha Sembe. Tunaweka ule mkakati wa kura tatu. Basi aliposimama tu piga meza ile koko koko koko. Sasa kiti chachukua Mwalimu Kihere. Mtu wa kwanza kuchangia kabla jua Rashid Sembe. Rashid Sembe unasemaje? Sembe akasimama akatoa hoja, TANU lazima iingie kwenye Allahu Akbar. Ananihadithia yule mzee, nimekaa naye nyumbani kwake, anasema nilivyozungumza vile ilikuwa kama vile nimesema nini. Anasema akasimama mtu wa kwanza Jumanne Abdallah. Jumanne Abdallah alikuwa DC, alikuwa regional commissioner Tanga, na ni katika watu ambao waliosaidia kuwachukua Makonde kuwapeleka Zanzibar kupiga kura kabla ya mapinduzi na kupeleka ile jeshi lililokwenda kupigana kule lilovamia. Rashid Abdallah akasimama. Rashid Abdallah akamchambulia sana Sembe. Alipokaa Jumanne Abdallah, Jumanne Abdallah alikuwa Kadiani, na unajua Kadiani wana kipaji sana cha kuzungumza, na alikuwa na mguu mmoja una athari. Aliposimama Jumanne Abdallah, akasimama Rashid Sembe, akasimama Boke Munanka. Boke Munanka alikuja kuwa waziri katika ofisi ya rais.
Upande wa security. Akasimama Boki Munaka akamshambulia sana Sembe. Ikawa ule mkutano umevurugika. Nasema mkutano umevurugika, ikabidi mwenyekiti aahirishe. Anasema Sembe, mimi nilikuwa tumetoka pale, nilikuwa naamini kuwa chama sasa basi TANU ndio mwisho wake hapa. Tumetoka mbali, lakini chama tunakuja kukivunja Tabora. Hatuwezi kuendelea katika hii hali ambayo mimi nimeiona katika mkutano huu. Sasa siku ya pili walipokuja watu, hasira zimepoa. Mwalimu akasimama, Sembe akamsalisha mwalimu. Mwalimu nyote mnamjua, na kama mumjui mmemsikia hotuba zake. Mwalimu ana kipaji cha kuzungumza, utake usitake, akizungumza lazima utamsikiliza. Mwalimu akatoa mfano akasema, ndugu zanguni, kazi tulioifanya kubwa, TANU imetoka mbali, na hapa sisi leo tuna nguvu. Sisi tuingie kwenye kura tatu tupate kuitoa kura tatu. Akatoa mfano akasema, hebu chukueni mathalan mtu na shamba lako umelihangaikia mpaka mazao yamepevuka, imebakia sasa wewe kwenda kuvuna. Lakini kabla hujavuna mazao, mbele ya shamba lako kuna mto na matope. Hivi kweli utaliogopa tope uache kuvuna mazao yako? Jibu dhahiri ni hapana. Utalingia tope, utavuna mazao yako, baadaye utakoga. Akasema mimi nina watu nitawaleta kwenye TANU, katika wazungu na wahindi ambao wanatuunga mkono sisi. Kama hatutoingia kwenye uchaguzi huu, UTP watazoa viti vyote, na wakizoa viti vyote, TANU tutakuwa tunazungumzia nje, tutakuwa hatuna nguvu. Mantiki inakuja. Basi ikapigwa kura. Hata ilipopiga kura, wengi walionyesha kutokubali, lakini TANU ikawa imevuka kile kivuko, wanaingia kwenye kura tatu. Pale pale mwalimu akatoka akaenda kwenye duka moja la muhindi mmoja anaitwa G Somji, akifuatana na mzee mmoja katika viongozi wa TANU anaitwa Mohamed Mangiringiri. Mimi huyu mzee nimemfanyia mahojiano uso kwa uso. Akafika kwa G Somji pale, wakaomba simu, akapiga simu Dar es Salaam, anamwambia Mtemvu, watangazie Watanganyika kwa TANU imeamua inaingia kwenye kura tatu. Jamani, msilete mambo haya sasa hivi. Sote tunajua Waislamu jinsi walivyoteseka na ukoloni hapa. Ngojeni tupate uhuru, haya mambo tutayarekebisha. Na Mwalimu Nyerere akawaleta baadhi ya Waafrika ambao wanasema wamesoma waje kushika nafasi kwenye TANU, na inasemekana pale ndipo Waislamu walipoteza nguvu yao, mpaka leo hawajaweza kuirudisha tena, kiasi ambacho hata historia hii ya TANU haitakiwi iandikwe wala kusomeshwa. Mimi nimesomeshwa hapa chuo kikuu Government Politics in East Africa. Mwalimu wangu alikuwa sasa hivi nadhani Dr. Othman Liviga, Government Politics in East Africa, akinisomesha historia ya uongo, akinisomesha historia ya uongo, akinisomesha historia ya uongo. Wanaanza na Nyerere. Na ndio pale nikamwambia hapana, hiyo sio historia ya TANU. Historia ya TANU haianzi na Nyerere. Hawezi mtu kutoka Musoma akawa na wanachama, akawa na pesa, akawa na ofisi. Hapana, hapana. Ukitaka, kama unataka kumpa sifa mtu mmoja, basi hebu tumsome marehemu Abu Said. Yeye ndio alikuwa na fikra ya kuanzisha TANU, na fikra hii kaichukua kutoka kwa baba yake ambaye chama chenyewe cha TAA wakati akitafuta social alianzisha babake. Vipi utaanza na huyu mtu akuja 54? Sasa ikawa TANU wakauita ule mkutano uamuzi wa busara. Busara yake ni nini? Ni kuwa wamenusurika na kugawa chama katika mapande mawili, wa Waislamu kwenda kwao katika chama chao na wakachua Wakristo pande moja, na hii ingeleta mgongano. Ndio mpaka leo katika hofu kubwa ambayo CCM wanayo, isije siku Waislamu wakajiunga wakaanzisha chama chao cha Kiislamu. Ni hatari.
Na hatari yake ni nini? Ni kuwa sisi tuna historia ya mapambano, na kama tutachukua kama Uislamu kama walivyochukua wazee wetu kumwondoa Uingereza, hawa watakuwa hawana duru, watakuwa hawana nini? Hawana duru. Hali itabadilika. Nadhani nimejibu swali lako na umenielewa, lakini zaidi inshallah ukichukua kitabu utasoma mwenyewe na itakuwa ndio kumbukumbu yako. Asante.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Naitwa Saidi, niko mwaka wa tatu kutokana na historia ambayo umetuambia na ambayo ni historia.